Sio bahiri wa taifa, bali ni nidhamu kubwa ambayo nimeiweka katika maisha yangu. Nilikuwa najiuliza kwa nini naenda ofisini kufanya kazi kwa mwajiri, kwa nini siende ofisini kuwasimamia watu ambao na wanafanya kazi kwangu. Hicho kitu ndio kilikuwa kinaniumiza. Yaani mkopo wa benki mimi huwaga naamini ni sawa na mtu ambaye anakuazima mwavuli wakati jua linawaka, alafu anakuja kukunyang'anya wakati mvua inanyesha. Wewe ile biashara sio ya kwako, na ndio maana nafuatilia watu wote wenye mikopo. Ikifika mwisho wa mwezi haambiliki, yani anakuwa na mawazo, ana stress, yani ile jesho lisipofika. Hakikisha unachokopa ni robo ya mtaji uliokuwa nao. Yani vijana wengi wanataka kupata watu sahihi wakati wao wenyewe sio sahihi. Niweke niwe na milioni 100 ambayo haina thamani au niwe na zero yenye thamani?
Yes. Karibu sana. Asante sana. Asante sana studio.
Asante.
Patson Chaula, wageni wamefika hapa, wana kiu sana ya kuweza kukusikiliza wewe ukienda kulijibu swali ambalo nilikwenda kuambia.
Yeah.
Unaitwa ni mbahili wa taifa. Alikuwa anamsifia Patson Chaula kwamba ni bahili na yeye amekuwa ni rafiki yake na amemuona katika ubahili huu. Sasa nikasema ni ubahili au ni kitu kingine? Lakini umekuwa ukisifika hivyo, ni bahili wa taifa. Hebu tuambie hii ikoje kwako? Ni bahili kweli wa taifa au ni vipi?
Okay. Hapana, sio bahiri wa taifa, bali ni nidhamu kubwa ambayo nimeiweka katika maisha yangu, na ndio inaonekana kwamba ni bahiri wa taifa, lakini kulingana na maono makubwa niliyokuwa nayo ndani ya miaka 10, 20 niliyokuwa nayo, ndio maana inanifanya niwe hivi nilivyo.
Kwa ni nidhamu ya muda mrefu ambao umekuwa ukiiweka imekufanya uwe hivyo ulivyo.
Yeah.
Asante sana. Basi tutakwenda kuanzia hapo. Hebu tueleze kidogo Patson ni nani?
Patson Chaula ni mwandishi wa vitabu ambapo ameandika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa Akiba na Uwekezaji na kitabu cha pili kinaitwa Haiba Yako Maisha Yako. Lakini Patson Chaula pia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Citymax Bookshop ambayo inafanya kazi Iringa mjini pamoja na Dodoma. Kwa hiyo huyo ndio Patson ambaye unamfahamu.
Okay. Sawa. Pole kwa sababu mic yako inasumbua, lakini tutaendelea kutumia hii tulionayo.
Asante.
Patson Chaula, umetuambia ulijiwekea nidhamu ya kutunza fedha na hiyo ndio imekufanya uweze kuwa tofauti.
Yeah.
Na leo watu hao wako kwa ajili ya kuangalia hiyo nidhamu ambayo unaizungumza. Nini, kitu gani unaweza kutuambia kilikufanya uweze kuweka hiyo nidhamu? Kitu gani kilikusukuma mpaka ukasema nataka niwe na nidhamu ya fedha?
Asante sana. Kwanza wakati nakuwa nilijikuta kwamba nimezaliwa katika familia ya kawaida sana. Hicho ni kitu ambacho kilinifanya nije nigundue kwamba kwenye maisha yangu naweza nisije kukamata hata milioni 1 ya kesh au milioni 10. Ndipo nikaamua kuweka nidhamu kubwa kwenye fedha. Na nilianza kuweka nidhamu pale nilipoingia chuo kikuu pale Luko. Ndipo hapo nikajitafuta na nikajua kwamba mafanikio na fursa yote ya kipato naweza kuitafuta mimi peke yangu mwenyewe. Na nidhamu yangu kubwa ya kwanza ambayo niliwahi kuifanya kwenye maisha yangu ni pale nilipopata ajira mwaka 2022. Mwaka 2012. Mwaka 2012 ndio nilipata ajira yangu ya kwanza kwenye taasisi, lakini nikaweka azma moyoni mwangu kwamba pamoja na nidhamu ya nyuma, lakini sasa hivi nataka niweke nidhamu kubwa kwa miaka 3. Ndipo nilipoanza pale, nilikuwa nalipwa mshahara mdogo sana, Katika wafanyakazi wote Tanzania mimi ndio nilikuwa nalipwa kiasi kidogo, ambapo nilikuwa nalipwa 150,000. Nikaweka adhima moyoni mwangu kwamba mimi nitatumia kila mwezi shilingi 60,000 na nitasave shilingi 90,000. Na kwa muda wa miaka 3 sikuwahi kutumia zaidi ya 60,000. Nilitumia 60,000 tu na nikasave 90,000, maana kila siku nilikuwa natumia shilingi 2,000 tu. Yeah.
Hii ni nidhamu ya kipekee. Shilingi 2,000 ndio unatumia kwa siku na ukasevu shilingi 90,000.
Yeah. Yeah. 90,000, yeah.
Aha, ulikuwa una familia wakati huo.
Yeah.
Sawa. Na uliwezeje kuwa na wazungu wanaita consistency, yani kuwa na mwendelezo wa kuweza kweli kuhakikisha unatumia shilingi 2,000? Kwa sababu tunavyojua maisha yetu haya, shilingi 2,000 ni hela ya sahani moja tu ya chakula, na tumezoea milo yetu asubuhi, mchana, jioni.
Okay.
Unaweza ukatueleza ulikuwa unaishije, Patson?
Okay. Asante. Unaweza ukashangaa kwamba huyu jamaa aliwezaje kutumia 60,000 kila mwezi. Ni hakika nilitumia shilingi 60,000 kila mwezi. Nilichokuwa nafanya mimi ni kitu kidogo sana, kwa sababu niliamua moyoni mwangu kwamba kwanza ni lazima nijiajiri, lakini pia lazima niwe na biashara. Kwa hiyo nikaamua kwamba 60,000 nikawa naigawanya kwa namna hii. Asubuhi, manake kipindi hicho nilikuwa naishi Ilala na kazi nilikuwa nafanya Lugalo. Kwa hiyo nilichofanya nikasema asubuhi ninavyoondoka nyumbani, manake sinywi chai. Kwa hiyo ninaporudi nilikuwa naenda kwa mama mmoja nanunua maandazi matano. Nikinunua yale maandazi matano naenda nayo ofisini. Nadhani waliopo ofisini wanajua kuna chai ya ofisi ambao mnapewa chai kama maji ambao na sukari. Kwa hiyo mimi naenda na vitafuno. Ikifika ile saa 4 wenzangu si wanakunywa chai, mimi najifanya niko busy, nakuja kunywa chai saa 6. Kwa hiyo nikinywa chai saa 6 nakuwa nimepiga 2 in 1. Kwa hiyo nakuwa nimekula chakula cha mchana, maandazi, na nimekunywa chai ya asubuhi, maandazi. Kwa hiyo nakuwa nimemaliza kwa maana ya 2 in 1, nimekula shilingi 500. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Ikifika mchana maana nakuwa nimekula. Napofika jioni kuna mama mmoja nilimwambia kwamba akipika maharage jioni akiunga awe ananiwekea ile bakuli moja ya shilingi 1000. Kwa hiyo nikirudi nachukua yale maharage 1000 naenda kusonga na ugali. Kwa hiyo napiga nusu jioni afu mengine nakuja kupiga jioni siku ya pili. Kwa hiyo maana nakuwa nimetumia 500 leo na kesho nakuwa nimetumia 500. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa natumia shilingi 1000 tu.
Kabla tujaendelea na show, naomba nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuweza kukushukuru wewe ambaye unatizama video hii. Asante sana kwa kutenga muda wako. Hii ina maana kubwa sana kwetu. Tunakushukuru sana. Lakini jambo la pili, kama hujaweza kusubscribe channel yetu, tafadhali unaweza ukafanya hivyo. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kupokea video zetu tunapozipakia hewani. Sasa tuendelee.
Namaliza hivyo. Yeah.
Aisa, hicho ni kitu cha kipekee sana.
Yeah.
Lakini nje ya chakula mtu ana mahitaji mengine.
Ndio.
Uliwezeje kufanya matumizi kwenye mahitaji mengine kwa kipato chako cha shilingi 2,000 ambacho ndo mwongozo wa matumizi yako ya siku? Tunajua mtu anahitaji chakula, lakini anahitaji mavazi, anahitaji malazi, lakini pia kuna maradhi. Hayo mambo yaliwezeje kwenda?
Okay. Asante sana. Nilifanikiwa kwenye mavazi. Unajua kila kitu ni mpangilio na ratiba zako namna unavyoziweka. Mimi niliamua kwamba 60,000 ni lakini 90 niweke. Lakini kuna wakati ilikuwa inatokea, unajua waliopo ofisini sio manake ule mshahara tu unaweza ukapata, inawezekana siku ukapata semina, ukapata labda kikao sehemu ukalipwa shilingi 20,000, 50,000. Kwa hiyo ni zile ambazo zilikuwa zinasaidia kwenye majukumu mengine na mambo mengine kuweza kwenda kama nguo. Lakini kwenye upande wa mavazi mimi nilikuwa naweka ratiba kwamba kwa mwaka mimi nguo nilikuwa nanunua mara moja tu. Kwa hiyo nikinunua mfano Januari, Labda mashati mawili na suruali mbili. Hizo mimi nafunga nazo mpaka Desemba. Siwezi kununua tena nguo kwa sababu hiyo ratiba ilikuwa ipo. Lengo langu kubwa nilikuwa nataka nikusanye mtaji kwa muda wa miaka mitatu, mwaka 2012, 2013 na 2014. Miaka mitatu ili nipate kile kiasi ninachokihitaji. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kusudi kubwa sana, ndio lililonifanya niishi maisha ya namna hiyo. Yeah.
Sawa, ni jambo la kipekee sana. Na pengine kama utajali, unaweza ukatuambia lengo lako la kutunza shilingi 90,000 katika 150,000 ambayo ulikuwa unaipata. Na umesema ulikuwa uliweka lengo hilo kwa miaka mitatu. Ulikuwa unalenga kutaka kufanya kitu gani hasa? Kama utajali.
Okay, asante. Lengo langu kubwa nilikuwa kila siku nikiamka nikienda ofisini, nilikuwa najiuliza kwa nini naenda ofisini kufanya kazi kwa mwajiri, kwa nini siende ofisini kuwasimamia watu ambao na wanafanya kazi kwangu. Hicho kitu ndio kilikuwa kinaniumiza. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kufungua biashara. Kwa hiyo nilipoenda hadi 2014 kwenda kwenye akaunti yangu nikakuta nina milioni 4,800,000. Nikafungua ofisi yangu ya kwanza Mwembe Togo pale, vifaa vya kompyuta pamoja na vya simu, nikaweka M-Pesa na vitu vidogo vidogo. Lakini baada ya mwaka mmoja kupita nikaja nikagundua kwamba passion yangu sio simu wala vifaa, kwa sababu by profession nimesoma IT. Kwa nikaona huko kabisa inanigomea kabisa, ndipo nikaamua kwamba niwatafute waandishi, niwe niwe kama wakala wa vitabu. Kwa hiyo nika change kutoka kule, nikauza vitu vyote, nikaagiza vitabu, basi nikaanza kuuza vitabu. Kwa hiyo lengo langu kubwa ilikuwa ni kujiajiri, lakini baada ya hapo ndio nikapata vision kubwa, maono makubwa ya kuwa na bookshop nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo nikaanzia hapa kwa mara ya kwanza 2017, nikaendelea baada hapo basi na hadi nilipofika hapa, na ndio hatua hiyo niliyoendelea nayo kufikia hapo. Yeah.
Na lengo lako la kuendelea kuweka akiba bado lipo mpaka sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Na mwanzoni nilikuuliza kama una familia.
Ndio.
Sasa hivi pia utatuambia kama unayo familia na lengo lako sasa unaendelea kuweka akiba kwa lengo gani lingine ambalo liko mbele yako.
Okay. Asante. Ni wakati huo nilikuwa na save 90,000 na kula 60,000. Lakini nilipofika mwaka 2016 nikawa nimeanzisha bookshop, lakini nikaweka azma moyoni mwangu kwamba naweka lengo la pili, kwamba nakwenda kuweka nidhamu kubwa ya kuweka akiba. Na mwaka huo pia nikawa nimefanikiwa kuoa pia 2016. Kwa hiyo nilivyoweka lengo, nikaweka lengo kubwa kwamba naenda kuweka akiba kwa muda wa miaka 10. Mimi nimeanza kuweka akiba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2016. Ndio nimeanza kuweka 10,000 yangu ya kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Kuanzia siku hiyo mpaka unavyosema leo, saizi ukisema nikupe receipt labda za mwezi huu wote ninazo. Mpaka leo hakuna siku hata moja ambayo sijawahi kuweka kwenye akaunti yangu. Hata ukiniambia nikuprintie bank statement yangu, kama kuna siku ambayo utaona hakuna deposit na ukiona kuna siku kuna withdraw, basi zile hela zote zichukue uondoke nazo. Kwa hiyo hilo lengo nimeliweka litakuwa kuanzia 2016 mpaka 2026 kwa miaka 10. Na lengo langu kufika mwaka 2026 mwezi wa 12 tarehe 30 niwe na kiasi cha shilingi milioni 100. Na kwenye eneo hilo namshukuru Mungu nimefikia, yani kadi ya malengo yanavyokwenda, maana sio siri, kwa sababu mwezi uliopita nilienda kuangalia kwenye akaunti yangu nikakuta kama na milioni 64. Kwa hiyo nimefika lengo, na hiyo jua liwake mvua inyeshe 2026 lazima nitoboe niwe na milioni 100.
Na Mimi natangaza tangazo kwa sababu wewe mwenyewe umesema kama kuna mtu ambaye yupo hapa ni Tanzania au duniani?
Yeah. Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Ambaye yupo Tanzania, kuna tangazo. Ndugu ambaye upo hapa siku ya leo kwenye talk show, lakini unayetusikiliza, utakayepata taarifa hizi kwa YouTube na mitandao yetu ya kijamii, kama upo unaweza kuweka akiba kwa uaminifu.
Aliweza kuweka akiba toka 2016
Kama uliweza kuweka akiba kama alivyoanza yeye tangu 2016 tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo bila kutoa wala kuacha hata siku moja.
tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo bila kutoa wala kuacha hata siku moja akijitokeza.
Jitokeze. Milioni 60 na ngapi alizosevu? Amesevu milioni 64, hizo zitakuwa za kwako.
Yeah.
Kwa hiyo kama upo hapa pia unaweza ukajitokeza ukamuonyesha ukachukua milioni 64. Hii ni nidhamu ya pekee sana, ya pekee sana. Sasa Patson, umesema ulioa mwaka
Yeah. 2016.
2016 hiyo, na una watoto?
Yeah. Yeah, ndio mpaka sasa hivi na watoto watatu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu kingine wakati nafuatilia, unajua kabla hujaja kuzungumza hapa nilikuwa nakufuatilia. Nikapata taarifa kwamba unaamka saa 9 usiku.
Yeah.
Unaamka saa 9 usiku. Na ukiamka saa 9 usiku unaposti matangazo ya bookshop, vitabu ambavyo unaviuza, unaposti kwenye magrupu yako. Utatuambia una magrupu ya mangapi ya WhatsApp. Sasa mimi swali langu, huo muda unapoamka, hicho kiasi cha pesa ambacho unakiweka, majukumu ya familia, unawezaje kubalance hivi vitu?
Okay. Yeah, kwanza kwa uzoefu wangu wa kuweka akiba toka 2016, kitu kikubwa nilichojifunza kwamba kuto kuweka akiba haimaanishi kwamba kutaharibu majukumu ya maisha yako. Tuchukulie mfano, yani ukiwa sasa hivi una shilingi 100,000, shilingi 100,000, ukiona unatoa shilingi 10,000 na maisha yako yanaathirika, manake hata ikibaki 100,000 bado maisha yako yataathirika. Kwa kinachotakiwa ni kutoa tu 10,000, kuiweka, tumia shilingi 90,000, yatabalance tu maisha moja kwa moja. Na ndivyo mimi ninavyofanya. Kwa hiyo kama na shilingi 50,000 au na shilingi 15,000 sasa hivi nagundua matumizi yangu ya nyumbani hayawezi kutosha, haimaanishi naacha kuweka akiba. Naweka kwanza akiba, alafu narudi na 5,000. 5,000 ndio tuna balance kwenye maisha ya siku yetu, kwa sababu ya kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi. Kwa sababu kuna wakati kama una maisha ya kawaida na unapata shida, kwa nini usijipe shida kabisa ili maisha yako ya baadaye yawe bora? Yaani saizi unaishi kwa shida, si ndio? Unaishi kwa shida. Sasa kwa nini usijipe miaka 5 uishi kwa shida ili maisha yaliyobaki yawe bora? Sasa ndicho watu wengi wanapokosea. Yaani anaishi maisha ya shida, anataka kuendelea kuishi maisha ya shida. Kwa hiyo atakuwa ya shida ya shida. Mimi huwaga nasema uzee sio kuteseka. Uzee ni kula la. Yaani ukiona unateseka ukiwa kijana na uzeeni unateseka nini sasa? Kwa sababu hatukuja duniani kuteseka. Tulikuja unakuwa na muda. Ndio mimi nilijipa kuanzia mwaka 2016 mpaka 2026. Na ndio maana kuanzia 2026 yeyote atakayeniona mimi nitakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwanza nitakuwa na milioni 100 benki, alafu nitakuwa na biashara nyingine ambazo zinaendelea kwa sababu ya commitment nilionayo. Lakini baada ya kuona ni muhimu kuwekeza, baadaye nilijifunza zaidi kwenye vitabu. Sasa mimi pia ni mwekezaji wa UTT ambaye sasa hivi toka mwaka jana nimeanza kuwekeza kwenye UTT, ambayo pia nitawekeza kwa miaka 10, ambayo 2026 nitatoa zile milioni 100, lakini nguvu pia nitawekeza UTT. Kwa nini nawekeza UTT? Kwa sababu wenzetu waliopo kazini wanawekewa hela za kustaafu, lakini sisi tuliojiajiri, tuliopo kwenye biashara hatuna hela za kustaafu. Kwa nimeamua niweke pia UTT mpaka kufika 2020 mpaka 2033, nategemea pia niwe na milioni 200 huko, ambao baada ya hapo na staff. Labda niseme tu mimi Malengo yangu nikifika miaka 50 sitaki kufanya kazi kabisa, nataka ni staafu kabisa, kwa sababu mimi naona haina logic kwamba mtu toka ukiwa kijana mpaka ukiwa mzee wewe unatafutaga hela tu, haina logic. Ukifika muda fulani staafu, unaendelea kula maisha kwenye zile hela ambazo wewe uliweka kama akiba. Asante.
Asante sana. Nafikiri tunaendelea kupata nondo za tofauti za kipekee, au sio jamani? Sasa kuna mambo umeyazungumza, umezungumzia kuhusu UTT na kuwekeza, na umesema ukifikisha miaka 50 unataka uwe umestaafu na unaendelea kula raha na kula maraha.
Yeah.
Lakini mimi na swali ambalo nafikiri wasikilizaji wengine wangetamani kulijua. Unajua, wakati unazungumza kwamba kama kuna mtu ambaye ameweka akiba kwa uaminifu tangu mwaka 2016 mpaka sasa, ukasema kama yupo ajitokeze. Ile swali imenitafakarisha sana. Nikadhani nikuulize swali. Unadhani kwa nini watu hawawezi kuweka akiba? Kwa sababu mimi na utatuambia, lakini mimi nafikiri mtu angetamani kuweza kuwa na maisha mazuri, asihangaike, asiteseke kama ulivyosema, asiteseke uzeeni. Awe vizuri ujanani, awe vizuri uzeeni. Unadhani ni nini hasa kinachomzuia mtu kuweka akiba ambacho umekifanya, ambacho pengine ungetamani mtu akijue, siri nyuma ya pazia?
Labda niseme kitu kikubwa ni nidhamu na maono. Na ndio maana mtu yeyote mwenye maono na maisha yake au na kitu chochote kwenye maisha yake, kwa sababu yani pesa, ukishindwa kuzitengeneza pesa kwenye akili yako huwezi kuzipata hela mfukoni. Yani kanuni ndio iko hivyo wazi. Yani kama kwenye akili yako utengenezi pesa, manake kwenye mfuko wako pia hakuwezi kuwa na pesa. Labda niseme tu kitu kikubwa ambacho mimi kimenifanya nifike hapa, hakuna kitu kingine, ni nidhamu na maono. Kwa sababu mimi maono yangu makubwa ni mawili. Kwanza kuwa the best kwenye kuweka akiba, lakini maono yangu la pili ni kuwa na bookshop nchi nzima. Kwa hiyo lengo kubwa, kwa nini niwe na bookshop nchi nzima? Nimekuja kutamani kwamba Watanzania watoke kwenye mfumo huu wa kawaida waingie kwenye mfumo mwingine ambao ni wa personal development, ambao ni sehemu ambayo hata mimi imenisaidia. Lakini kuna swali moja uliniuliza ambalo sikukujibu, kwamba nimekuwa nikiamka saa 9 usiku. Ni kweli. Kwa watu ambao nimewahi kuwa nao kwenye magrupu, nadhani huu ni mwaka wa 4 nadhani kama sio mwaka wa 5, ambao wamewahi kunifahamu kwamba huu ni mwaka wa 5, haipo siku mimi hata siku moja ambayo sikuwahi kuamka saa 9 kamili asubuhi. Mimi muda wangu wa kuamka kila siku ni saa 9 kamili asubuhi. Nikiamka saa 9 kamili nafanya nini? Cha kwanza, dakika 10 za kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniamsha kuwa mzima wa afya. Dakika 25 zinazofuata hadi nusu saa, nina magrupu hapa ya WhatsApp 1100, nilikuwa naangalia hapa ni kama 1116, ambayo hayo magrupu yote huwaga nina posti content ya asubuhi. Wanayojua inaitwa Amka Champion. Huwaga naiposti kila siku asubuhi saa 9. Yaani hiyo kila siku nani stop, sijawahi kutoa sababu kwamba sijui siku hizi leo naumwa. Na nimewahi kulazwa kama siku 4 hivi. Ikifika asubuhi najiuliza naweza kushika simu, siwezi, naweza. Kwa hiyo nikawa bado na posti. Niliondoa excuse, sababu, kwa sababu kuna vitu ambavyo tukiamka asubuhi au kwenye siku yetu hatujawahi kutoa sababu hata siku moja. Hujawahi kutoa sababu kwamba uende kuoga au usiende kuoga. Hujawahi kutoa sababu upige mswaki au usipige mswaki. Hujawahi kutoa sababu ule au usile. Hujawahi kutoa sababu yoyote katika maeneo hayo. Sasa kwa nini kwenye mambo ya msingi ambayo wewe yanatengeneza maisha yako ya kesho utoe sababu? Kwa hilo ni eneo ambalo mimi nimeweka nidhamu kubwa sana kwenye kuamka kila siku asubuhi saa 9 kamili asubuhi. Na nikiamka ratiba yangu inakuwa imepangiliwa. Mimi nafanya kazi zangu saa kwa saa. Yaani kuanzia saa 9 asubuhi, nikitoka hapo manake na kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30, huo ni muda ambao nautumia kwa ajili ya kusoma. Kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11 kamili, huo ni muda ambao naiandaa siku yangu, kwa maana kuandaa to do list ya siku, lakini kuangalia ni maeneo gani siku hiyo nitaenda kuyatumia na ambao watu nitakutana nao ambao watakuwa sababu mimi kuingiza hela. Lakini kuna saa 11 kamili mpaka saa 12:30 natumia kujibu message ambazo kuna watu walinitumia usiku na wajibu. Ikifika saa 11:30 mpaka saa 12:40, huo muda nautumia kwa ajili ya mazoezi, naenda kwa ajili ya mazoezi ambao wako Mkwawa na maeneo mengine wakati tunaonana asubuhi. Kuanzia saa 12:40 mpaka saa 1:10 waga natumia kwa ajili ya usafi, kunywa chai na mambo mengine. Kuanzia saa 1:30 mpaka saa 7 kamili, huo muda nautumia kwa ajili ya jambo linalohusiana na biashara tu. Yaani kama kuwasiliana na mtu, nahusiana na mtu ambaye ataniingizia hela. Kama nampigia simu mtu ni yule ambaye atakuwa sababu mimi kuingiza hela. Yaani huo muda ni mtu wa biashara tu. Saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili ni muda wa kula pamoja na kuwasiliana na ndugu na marafiki ambao hawasababishi hela. Kuanzia saa 8 kamili, kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12 kamili, huo muda nautumia kwa ajili ya wateja ambao labda wanaoda. Kama kuna mtu nina kikao nache, kikao ambacho ni rasmi, nautumia kwa ajili ya kama kuna watu wanaoda na nini, nautumia kama mambo ya kijamii. Kuna mtu labda anaumwa naenda kumuona mpaka saa 12 kamili. Ikifika saa 12 kamili ni muda kwa ajili ya familia tu. Yaani hapo sihusiani na mtu mwingine zaidi ya familia yangu tu. Hiyo ni kuanzia saa 1, saa 12 kamili mpaka saa 3 kamili. Ikifika saa 3 kamili niwe nimekula, niwe sijala, lazima nilale kwa ajili ya saa 9 kamili niamke. Kwa hiyo mimi nalalaga masaa 6 tu kila siku, sijawahi kulala zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndio hiyo kwenye nidhamu hiyo.
Wow, jamani tunaweza tukaongeza makofi. Hii nidhamu ya pekee sana. Nilipenda pale ulipozungumzia kuwasiliana na watu wanaoingiza pesa tu. Watu wengine tupa kule. Na tutapata nafasi ya maswali mawili matatu kutoka kwa watu ambao mnatusikiliza sasa hivi pia. Ulizungumza kwamba kuanzia saa 1 mpaka saa 3 ndio una muda na familia yako tu.
Yeah.
Baada ya hapo unakwenda kulala kwa ajili ya kuamka saa 9 kuendelea na majukumu mengine.
Yeah.
Sasa kama baba wa familia, lakini kama mume wa mke, unadhani kuna athari yoyote ambayo inatokea kuwa na familia saa 1 mpaka saa 3?
Ndio. Yeah. Okay. Kwamba kwa sababu tafsiri yake ni nini? Manake kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 3 kamili ni masaa 4 tayari, si ndio? Manake huo muda mimi nimeutenga special kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo kukagua majukumu mengine ya watoto wa shule, kula nao, kwa maana ya familia tu. Na ndio maana kuanzia saa 12 kamili na kuendelea huwaga sifanyi, yani mtu hata akinipigia simu kuhusu mambo ya biashara na vitu vingine huwaga siwezi kueleza mpaka kesho tena muda kama ule. Ukizungumzia kwamba athari, unajua kuna sehemu moja tu ukifanya kosa ndipo ambapo inaweza kukugharimu kwenye maisha yako yote na mafanikio yako yote na maendeleo yako yote ya maisha yako. Labda niseme tu katika hilo eneo, waga mimi naamini kwamba mimi ni mwanaume pekee ambaye nilibahatika kupata mwanamke ambaye sahihi kwa ajili yangu mimi, kwa sababu kwa namna ninavyoishi naamini ningekuwa naishi na mwanamke wa aina nyingine tungekuwa tulishindana muda mrefu, kwa sababu kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba mwanamke wa sasa mimi nisingekubali, yani wewe unaamka kila siku saa 9 unaniacha kitandani, mimi nisingekubali. Lakini kwa mimi mke wangu haikuwahi kutokea hiyo hata siku moja. Kwanza hata nikijisahau yeye ndio ananiamsha, niambia bwana, ni muda ambao unatakiwa kuamka kwa Ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo kwangu haina athari kwa sababu nilipatia kupata mtu sahihi ambaye ni kwa ajili yangu.
Asante sana wanawake, message hiyo. Sent and delivered. Asante sana. Sasa ulizungumzia kuhusu uwekezaji katika mifuko ya uwekezaji na ulitaja mfano UTT. Na inawezekana kuna watu wengine wangetamani kujua kwa namna gani wanaweza wakawa wanaweka nidhamu yao na kujiwekeza kwa ajili ya baadaye kupitia mifuko ya uwekezaji. Labda unaweza ukazungumza chochote umuhimu kwanza, lakini namna gani pia mtu anaweza akafanya.
Yeah, sawa. Okay, sawa. Kwanza niseme tu, ukiona kuna vitu vyovyote ulikuwa unafanya muda huu unashindwa kufanya, tayari uzee umekaribia.
Rudia tena hiyo.
Ukiona kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, yaani uwe na miaka 20, uwe na miaka 25, uwe na miaka 30, kuna vitu ulikuwa unafanya saizi huwezi tena kufanya, jua kwamba uzee unakaribia. Yaani ulikuwa huwezi kukimbia mpaka kufika Ipogolo, ulikuwa unakimbia, saizi huwezi kukimbia hata kama una miaka 20, basi uzee umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo manake unatakiwa ufanye nini? Uchukue hatua. Kwanza niseme tu, kati ya kosa ambalo mimi nililifanya ni kuweka akiba mfululizo kwa muda mrefu bila kuacha benki. Yaani ndio kosa ambalo mimi naona nilifanya kwenye maisha yangu. Kama ningegundua toka kipindi hicho nikawekeza UTT, nilikuwa napiga hesabu, sasa ningekuwa na shilingi milioni 124. Yaani ningekuwa nimezalisha zaidi ya milioni 60 mpaka sasa. Kwa hiyo ndio kosa ambalo mimi nilifanya. Sasa kwa sababu nilishaweka commitment ndani yangu kwamba nitaweka kwa miaka 10 kuanzia 2016 mpaka 2026. Ndio hicho kitu kinanishindwa, nitoe zile hela nipeleke, nitashindwa kuweka legacy. Yaani nataka miaka 10 ijayo mimi 2026 nikiulizwa, bwana uliwezaje, uliwekaje, ushahidi huu hapa, benki statement, ajitokeze mtu tuweke katikati hapa, kwa niwe sina mpinzani hata kama nimekosea. Ndio maana nimeanza kuwekeza tena UTT. Ushauri wangu ni kwamba kama wewe ni kijana ambaye unaamini kwenye kesho yako, na kushauri chukua hatua leo ya kuanza kuweka akiba. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza, alisema kwamba kama hauweki akiba, jua kwamba mbegu ya ukuu haipo ndani yako. Kama hauweki akiba, tambua mbegu ya ukuu haipo ndani yako, kwa sababu akiba ni muhimu. Na ni muhimu kwa nini? Utakuja kujiuliza swali moja leo, tukiwachukua wote vijana au watu wote hapa kwamba kwa mwaka huu mlitumia kiasi gani, ukipiga hesabu utakuta ulitumia hela nyingi sana. Lakini tuulize saizi ni nani ana shilingi hata 50,000 au 100,000 kwenye akaunti yake? Utasikia watu wana negative kabisa wana. Sasa hayo ni maisha ya kuishi ambayo hayana maana, kwa sababu wewe huijui wala huitengenezi kesho yako. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuweka akiba kwanza sio wingi wa kipato ulichonacho, ni habit, tabia ya kutoka ndani. Nilikuwa namtania mtu mmoja leo, nilimwambia kama umepata 100,000 ukashindwa kuweka shilingi 10,000, kesho ukapata milioni 1, unatakiwa kuweka 100,000, ipi inauma zaidi? Yaani kati ya yani umepata 10,000, 100,000 unatakiwa uweke akiba shilingi 10,000. Na kesho ukapata milioni 1, unataka uweke 100,000. Ipi inauma zaidi kuweka akiba? 100,000. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba akiba inaanzia na kile kidogo, kwamba ukianza kidogo kitakutengenezea tabia, kesho utaanza kuweka kikubwa. Faida ya UTT ni nini? UTT kwanza, yani mifuko hii ya UTT na hisa, uwekezaji wake ukiwekeza, mfano kama UTT mimi sasa hivi nawekeza kila siku. Kila siku. Na ukichukua hapa na mkeka kwenye message yangu toka nilivyoanza kuweka mpaka leo mimi naweka kila siku shilingi 10,000 na mwisho wa mwezi naweka 10% ya faida ya biashara zangu, ambapo mwezi ambao niliweka hela ndogo kabisa, niliweka mwezi uliopita niliweka 500,000, kwa ambao ndio mwezi ambao niliweka hela kidogo. Kwa hiyo naweka kila siku 10,000 na naweka 10%. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu nimekuja kugundua Nikiwekeza kwenye UTT, ukiweka hapo mfululizo, mwisho wa siku maisha yako baadaye unatengeneza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kama wewe kijana, hakikisha unaweka akiba, lakini ningependekeza kama unaweza weka kwenye mifuko ya hifadhi UTT. Na wana mifuko kama mitano hivi ambayo wana umoja, wana ukwasi, wana bondi. Mifuko yote hiyo ina sifa tofauti. Kuna mfuko mmoja ambao ukiweka leo hautaruhusiwa kutoa mpaka miaka 5 hadi miaka 10. Kwa hiyo unaweza wewe ukajiweka commitment. Wewe unaogopa nini kijana wa miaka 25 ukaweka miaka 10 baadaye utakuwa na miaka 35, unaogopa nini? Weka kwenye bondi au ukwasi huko, baada ya miaka 10 unajikuta una maisha mazuri. Na by the way, kuna vijana ambao wako committed, ambao kuna vijana ambao mfano hapo tupo nao, ambao mimi na group ambalo tupo kama vijana, kuna watu kama tupo kama 60 na ngapi sasa hivi ambao tumejipa commitment kwamba saizi tupo kwenye awamu ya kwanza phase 1 ambao tunaweka kwa miaka mitatu kuanzia 2023 mpaka 2025, ambayo kila siku na kila wiki lazima mtu aweke kiasi kwenye akaunti yake, na minimum tumeweka ambapo unapofika mwaka 2025 at least mtu wa mwisho mwenye hela ndogo awe na milioni 10. Kwa nini tumeamua hivyo? Kwamba tumetaka vijana wajisukume, yani mtu ajipushi. Yani nguo unazovaa leo sio nzuri kuliko zinazokuja kutengenezwa baadaye. Simu unayotumia leo sio nzuri kuliko simu inayokuja kutengenezwa baadaye. Kwa hiyo ni bora, mimi huwaga nasema bora upate tabu sasa hivi kwa muda wa miaka 3 kuliko kuendelea kupata tabu maisha yako yote.
Asante sana kwa kweli, unastahili makofi mengi sana. Naomba tuongeze makofi kwako. Asante. Sasa unajua kuna mambo wakati unazungumza nilikuwa nayaandika hapa pembeni, na wakati tunatangaza hii talk show kuna mtu alikuwa ame comment WhatsApp akasema huyu mtu namfahamu sana, huyu ni mbahiri sana, mkinga mbahiri. Akasema tatizo yeye anaweka pesa, anaamini kuweka pesa benki. Na hili swali ndio ambalo nataka nikuulize, kwa sababu nikikusikiza vizuri naona ni kama unatutamanisha watu tujiwekeze, tuwekeze pesa zetu benki. Lakini nikiangalia kwa mfano watu wengine wao wanaweza kuweka akiba kwa kununua labda mifugo, labda amepata sehemu yake ya akiba, anaona badala ya kuweka pesa benki labda anunue ng'ombe au anunue kuku au anunue ili na chenyewe hicho kiendelee kujizalisha, badala ya kuweka pesa benki ambapo kuna makato na hata kama hayapo lakini ile pesa haiongezeki, tofauti na akinunua labda kuku atatotoa vifaranga 10. Akiba kwako inatafsirika hivyo au kuna maana nyingine ya akiba? Kwamba akiba kwako ni kuweka pesa benki tu na hakuna maana nyingine ya akiba?
Okay, sawa. Kwanza ukisoma kwenye uwekezaji, kuna aina nyingi za uwekezaji ambazo mtu anaweza akazifanya. Lakini jambo la akiba, kwa nini mimi nazungumzia zaidi ya akiba? Kuna watu kama hao wengi wamekuja kusema kwamba kwa nini niweke akiba, kwa nini nisiwekeze? Lakini ile 10,000 ambayo mimi natakiwa niweke benki, lakini mimi nimeendelea kuwauliza swali kwamba ni wangapi leo wanaweza kuwekeza shilingi 10,000 na ikaleta matokeo? Yaani leo kwamba mimi na 10,000 niende kuwekeza, unaenda kuwekeza wapi? Lakini mimi naamini utaweka akiba kwa muda mrefu, muda fulani, miaka mmoja, miaka miwili, unakusanya, unakuwa milioni 10, milioni 3, ndio unaenda kufanya uwekezaji sehemu fulani. Kwa hiyo akiba ni kwa ajili ya kukusanya mtaji kwa ajili ya kupeleka kwenye uwekezaji. Ndio lengo la akiba. Manake tafsiri yake nini? Mimi sina biashara. Kipato changu kila siku naingiza shilingi 20,000, au biashara yangu ni ndogo, kila siku naingiza 30,000. Sina uwezo wa kuwa na mtaji mkubwa, manake naweka akiba kidogo kidogo, kama mimi ninavyofanya saizi, naweka kila siku, kwa sababu lengo langu kuwa na bookshop nchi nzima. Maana naweka kila siku shilingi 10,000. Mwaka 2026 nitakuwa na milioni 100. Ile milioni 100 nafungua duka la milioni 50 labda Arusha na Dodoma na nani Dodoma tayari labda na Dar es Salaam labda na Mbeya. Maana tayari nakuwa nimefanya uwekezaji. Maana tafsiri yake nisingeweka ule uwekezaji, nisingefanya ile shilingi 10,000 ya kila siku isingefungua bookshop, maana ningekuwa naishia kufanya ni Kuila. Yaani nikiamka siku hiyo nimepata naenda nakula. Kwa tafsiri ya uwekezaji, manake tafsiri uwekezaji ni kwamba unaweka kwanza akiba, baadaye ndio unakuja kufanya uwekezaji. Lakini kwenye mifugo unaweza ukafuga ile mifugo yako, sawa, ikawa ni aina ya uwekezaji, lakini haimaanishi akiba usiweke. Yaani akiba hiyo ni inevitable, yani hiyo ni lazima, kwa sababu akiba ni mbegu ambayo unatengeneza ukuu ndani yako. Kwa hiyo ndio maana mimi nashauri watu waendelee kuweka akiba na usiache kuweka akiba, kwa sababu ni sehemu ambayo itampelekea kwenye uwekezaji mkubwa sana.
Asante sana. Nimekuuliza swali hilo makusudi kwa sababu mbele yetu hapa kuna kitabu kimeandikwa akiba na uwekezaji. Kwa nikatamani sana.
Ndio.
Sasa nikatamani sana watu tuweze kujua tafsiri yako kabla sijakuuliza swali na maswali mawili ya mwisho kabla sijaruhusu halaiki waulize maswali mawili, alafu tutaelekea mwishoni mwa interview.
Okay.
Lakini maji haya ni kwa ajili yako na yangu.
Yeah, asante.
Kwa hiyo jisikie vizuri kuweza kutumia maji hayo wakati namalizia maswali yangu mawili, na kama una swali huko tafadhali, tutatoa nafasi mbili zikizidi sana tatu kwa ajili ya maswali kumwelekea.
Asante.
Sasa siku moja nilikuwa natafakari kwa nini ile shilingi 500 ya noti imepotea, au ipo siku hizi? Mimi sijawahi kuiona muda mrefu sana. Nikajiuliza, lakini baadaye nikajijibu swali kwamba inawezekana shilingi 500 imepotea kwa sababu watu wengi wanashika hela ndogo. Huwezi kukuta 10,000 imechakaa kama ambavyo shilingi 500 ya noti imechakaa. Kwa tafsiri ni kwamba Watanzania wengi wanashika hizi hela ndogo ndogo. Na wakati unazungumza kwenye mifano yako, wakati umemaliza chuo ulianza kupata mshahara 150,000, ukaanza kuweka akiba 90,000, unatumia 60,000 kwa maana 2,000 kila siku. Lakini kuna watu ambao wanatusikiliza hapa na watatusikiliza hapo baadaye kupitia mitandao ya kijamii ambapo tutakwenda kuzitaja akaunti zetu hapo hivi punde. Hawaingizi shilingi 100,000, aingize shilingi 50,000, aingize shilingi 5,000, aingize shilingi 2,000. Amepambana sana, labda kwa wiki ameingiza shilingi, labda tuseme ameingiza shilingi 2,000 ndio yenyewe kwa wiki nzima, ambao ukiigawanya kwa siku ni shilingi mia ngapi ngapi hapo. Ulizungumza wakati fulani kwamba haijalishi pesa kubwa au ndogo, inahitaji mtu bado aweke akiba. Na ukazungumza watu wanatoa visingizio. Natamani neno moja kutoka kwako kwa mtu ambaye pengine anaweza akasema mimi namsikiliza vizuri Patson, lakini hii kitu haileti, haingii akilini. Naingiza shilingi 2,000 kwa wiki, naweza kuweka akiba, nitakufa maskini. Neno lako moja Patson.
Asante. Hivi labda niseme kitu kimoja. Mimi waga naamini kitu kimoja. Mfano mimi naadili sana vijana. Yaani kwanza ukiwa kijana, mimi waga nasema ukilala sana ndani ukiwa kijana utalala nje zaidi ukiwa mzee. Ukilala zaidi ndani ukiwa kijana utakuja kulala nje zaidi ukiwa, nadhani walionielewa watanielewa zaidi mbele. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kanuni. Kitu kikubwa ambacho mimi nataka niseme kitu kimoja. Yaani kama unaishi maisha ya mateso, ya shida, ya shilingi 2,000 labda kwa wiki, yaani tafuta namna yoyote uweke akiba kwa muda fulani ili yale maisha ya shida yasiendelee. Kwa sababu yani kilivyo kipato ni cha ajabu sana. Leo unaweza ukawa unalipwa labda mshahara 200,000, ukafukuzwa kazi, ukaenda kulipwa mshahara 100,000, bado maisha yakaendelea kama kawaida. Ukawa unalipwa laki, maisha yakakupiga, ukaja ukaanza kuingiza kipato cha 50,000, bado maisha yakaendelea kama, umeona? Kwa hiyo option sio kuto kuweka akiba. Option ni kuweka akiba kwa ajili ya kutengeneza kesho yako iliyo bora zaidi. Hiyo ndio jambo la msingi ambalo hapo natakiwa kuzingatia. Lakini kwa mjini siwezi kuamini kama kuna mtu anaingiza shilingi 2,000 kwa wiki, hata kwa siku. Yani wapo labda wadada wa ndani na watu wengine, lakini kama unaingiza shilingi 2,000 kwa siku, Maanake kuna option mbili. Ya kwanza sio kuto kuweka akiba, uendelee kuweka, lakini kutafuta kipato zaidi. Yaani haimaanishi kwamba uache kuweka akiba kwa maana huna kipato. Weka akiba na kipato fine uongeze. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo wanatakiwa kufanya, lakini akiba hatutakiwi kuacha kuweka akiba, tunatakiwa tuweke kila siku, kila mara, kila muda kwa ajili ya kutengeneza kesho yetu iliyo bora
Wow, asante sana. Kwa ukiona kipato hakitoshi, tafuta mrija mwingine wa kipato.
kwa kipato. Ya.
Shukrani sana. Kitu gani hatujui kuhusu vitabu vyako? Unaweza katueleza kidogo? Naona hapa kimoja kimeandikwa Haiba Yako Maisha Yako, mwongozo wa utambuzi binafsi kwa maisha ya mafanikio. Lakini kingine imeandikwa akiba na uwekezaji. Hebu tuambie nini kipo katika vitabu hivi, na pengine mtu akihitaji kuvipata anaweza akavipataje?
Asante. Asante. Ya kwanza, kwa nini nimeandika vitabu? Niliona mimi binafsi na muda mfupi sana wa kuishi kwenye hii dunia. Kwa hiyo inabidi nitafute kitu ambacho kitaishi zaidi kuliko mimi. Na ndipo nikaona kwamba kama mimi na muda mfupi wa kuishi, kwa nini nisitafute kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko mimi? Ndipo nikaamua kuandika vitabu. Mimi nitaondoka, lakini vitabu vitaendelea kuishi, kuwepo. Kwa hiyo ndio maana yangu nikaandika vitabu. Kwa vitabu kwenye maisha yangu nilipanga niandike vitatu tu basi, ambacho cha kwanza ni Haiba Yako Maisha Yako, cha pili akiba na uwekezaji, cha tatu ambacho kipo jikoni kinaitwa nidhamu ya fedha. Hicho ndio kitakuwa cha mwisho kabisa kwenye maisha yangu. Lakini katika hivyo vitabu viwili, hicho kimezungumzia zaidi mambo ya haiba. Yaani unajua matatizo mengi tunayokutana nayo ni sehemu mbili tu, kwa sababu sisi hatujijui na wala hatuwajui wale tunaokuwa nao. Shida iko hapo. Yaani kwanza wewe hujijui, na ndio maana mfano hichi kitabu kikisoma huko nyuma kimeelezea namna ya kusoma, lakini sisi hatuna manyo kwamba wewe unatakiwa uwaje. Kwa hicho kitabu kimezungumzia zaidi zile haiba za mtu, kwamba ujijue wewe una haiba gani kwenye maisha yako, ujitambue wewe ni nani, alafu pia umtambue na yule mtu ambaye upo na wewe karibu. Lakini hichi cha pili ni akiba na uwekezaji. Hichi kimezungumzia zaidi namna ya kuweka akiba, lakini kimezungumzia mambo ya uwekezaji, uwekeze wapi, sehemu gani utakiwa kuwekeza na vitu vingine vingi kadha wa kadha, kwa nini unatakiwa kuweka akiba, kwa nini muhimu kuweka akiba. Kwa hichi zaidi kimezungumzia akiba. Lakini cha mwisho ambacho kinakuja, ambacho kitatoka mwezi wa 12, ambacho kitazungumzia zaidi nidhamu ya fedha, kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kuwa na nidhamu ya fedha. Na mimi tofauti yangu na waandishi wengine sehemu moja, mimi kile nilichokiandika ndicho ambacho ninakiishi. Yaani ambacho kimeandikwa humu ndicho ambacho mimi nakiishi kila siku na kila wakati. Kwa hiyo hivi ndio vitabu ambavyo kama ulivyoniuliza swali, ndio hayo maeneo ambavyo vimegusa zaidi. Asante.
Asante sana. Shukrani sana Patson. Najua kuna mengi sana ambayo tungeweza kujifunza kwa pamoja, lakini kwa sasa hivi niruhusu maswali kutoka kwa hadhira, mawili au matatu. Nani ningependa kuanza? Oho, Kimidia aliwahi kunyosha mkono. Karibu sana Kimidia. Nafikiri unaweza ukasi au apatiwe. Sawa.
Mimi kwanza nipende kumpongeza huyu bwana Mr. Nani, Mr. Chaula. Kiukweli ni zaidi ya bahiri. Mimi mwenyewe nishakuwa bahiri, lakini huyu jamani hapana. Nime hands up, nimeshindwa. Yaani ile budget aliyonipigia chakula maharage anakula siku mbili bakuli moja 500 na mandazi matano. See, hiyo balaa. Nimpongeze sana cha kwanza. Lakini cha pili nilikuwa nataka nimuulize mpaka sasa hivi, ina maana huko nyuma alikuwa anakula hivyo.
Na je, sasa hivi anakula nini? Yaani sasa hizi supu supu zinakuja kidogo au na nini? Lakini tuachane pia na hilo, na swali lingine nilikuwa nataka nimuulize Chaula, Mr. Chaula, katika maisha yako ya akiba na uwekezaji wako na vitu ambavyo unafikiria, haujawahi kufikiria kukopa? Maana yake kukopa kuna tuchanganya, kuna kausha damu, sio kuna nini, unakopa, unalipa, unakopa, lakini unajikuta bado hukui. Wanakuambia ukienda kukopa kule, wanakuambia bwana wewe biashara yako itakuwa, lakini unaona kama unanyanyasika hivi. Kiukweli sometimes unakuwa una hela, umekwama, unaenda kukopa. Lakini pia mimi naweza nikasema sisi vijana wengi tunajitahidi sana kuweka hela. Nimeweka, nimejitahidi sana miezi 6. Naweza nikaweka nikafikisha labda 300,000, 400,000, nikaja nikapata majanga 800,000. Na sio vyote. Na naingia ninaisha mpaka nakopa. Hiyo inakuwa ni changamoto kwangu. Lakini kwako nimejifunza vitu vingi. Hata nikipata majanga bora nife sasa hivi nitaweka tu pesa. Kwa sababu nitakufa maskini. Kweli bata tunakula lakini ndio hivyo. Asante sana.
Shukran. Ujibu kwanza afu itakuja lingine, si ndio?
Sawa.
Basi.
Ya, nijibu tu kwa haraka haraka. Kwanza labda maisha yangu mimi sasa hivi yamebadilika, ni tofauti. Kipindi kile nilikuwa naishi maisha yale kwa sababu nilikuwa na namna ya kutaka kutengeneza maisha ya aina fulani. Labda niseme tu, nadhani kuna watu ambao wapo hapa waga wanakuja kwangu mimi sasa hivi kila Jumamosi lazima nile kuku. Yaani kila Jumamosi. Yeah. Yaani kila Jumamosi ndio ratiba yetu. Kuku shingapi? Si 20,000. Saizi haiwezi kunishinda 20,000 mimi, kwa sababu mimi ni mtu mwingine saizi, kwa sababu nishatengeneza kesho yangu huko. Maisha yangu yamebadilika kwa sababu niliamua kujinyima kwa muda fulani. Sasa nina bookshop mbili. Nina duka la kompyuta, vifaa vya kompyuta Mufindi kule, ambapo biashara zangu nikikalculate, kwa sababu na mfumo kila siku mimi faida napata zaidi ya 150,000. Kwa hiyo yani mauzo yangu yote ukitoa faida kila siku napata 150,000. Kwa hiyo kila siku mimi ni kila shilingi 20,000 haiwezi kuathiri maisha yangu ya kila siku. Lakini kitu kingine amesema vipi kuhusu mkopo? Kwanza mimi sijawahi kuamini kuhusu kukopa. Mimi huwaga nasema mkopo wa benki ni sawa na mtu ambaye anakuazima mwavuli wakati jua linawaka na anakuja kukunyang'anya wakati mvua. Yaani mkopo wa benki mimi huwaga naamini ni sawa na mtu ambaye anakuazima mwavuli wakati jua linawaka alafu anakuja kukunyang'anya wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo wamefanya tafiti watu wengi sana, wamekuja kugundua 80% ya biashara ambazo waga zinachukua mkopo waga zinakufa. 80% ya biashara. Kwa sababu unatakiwa utambue kitu kimoja, benki nao ni biashara. Yani wao nao, yani biashara kama ilivyo biashara. Waga mimi kingine nasema hivi, Moze, mimi nimekukopea we milioni 100 au milioni 10, umeweka dukani kwako. Nimekukopea milioni 10. Alafu wewe kila mwisho wa mwezi unahangaika kuja kunirejeshea mimi 600,000. Kati ya mimi na wewe nani mwenye biashara? Mwenye biashara ni mimi, kwa sababu wewe kila mwezi lazima uniletee mimi hela. Wewe ile biashara sio ya kwako, na ndio maana nafuatilia watu wote wenye mikopo. Ikifika mwisho wa mwezi haambiliki, yani anakuwa na mawazo, ana stress, yani ile jesho lisipofika. Kwa hiyo kazi ya mkopo unakopeshwa, lakini mimi huwaga nasema unavokopa mkopo hakikisha kwanza uwe na elimu ya mkopo, cha kwanza. Lakini cha pili, hakikisha unachokopa ni robo ya mtaji uliokuwa nao. Yaani mfano wewe una milioni 50 kwenye biashara yako, kopa milioni, angalia 25% ya hela ambayo unahitaji ndio fanye uchukue mkopo huo, mkopo utasurvive. Lakini ukikopa 75%, wewe una 25%, lazima utakufa. Ndio maana fanya research. Wote wenye biashara za mikopo, unavyoisha mkopo na biashara ifanye nini? Inatakiwa ili biashara iendelee kusurvive, anatakiwa achukue tena mkopo mwingine ili biashara iendelee kufanya nini? Kusurvive tena. Kwa hiyo mkopo kama mkopo nadhani ni mzuri kwa wale ambao tayari wamefika viwango vikubwa zaidi. Yaani mkopo mfano mimi labda na milioni 500, 600, Ninapochukua mkopo labda milioni 500 ni rahisi kusurvive kuliko mtu ambaye yuko chini underground akaanzia mkopo. Mimi naamini kwamba vijana walio wengi hawana subira ya kusubiri na kukusanya kile kilichopo. Yaani akiona biashara yake imeanza kukua kidogo tu, anataka achukue mkopo ili aiboost. Kumbe unaweza ukaivumilia hata kwa muda wa miaka 3. Mbona mimi nimevumilia? Sasa mimi biashara zangu za zaidi ya milioni 126 nadhani. Wakati kipindi hicho mimi nilikuwa nalipwa 150,000. Zote hizo mimi nimekusanya mwenyewe za kwangu mwenyewe na nina milioni 64 benki. Kwa hiyo mtaji unaweza ukatengeneza wenyewe, na mimi sijawahi kukopa, niseme ukweli. Yaani hapa hamna mtu anayenidai hata shilingi 10 yani. Wala benki wala nini. Mimi naendesha business, japokuwa watu wanadanganya kwamba huwezi kutoboa, mimi nitatoboa bila mkopo. Sasa nitakuwa wa kwanza.
Hatari sana.
Ndio.
Wakati swali la mkopo limetajwa, kuna mtu anasema Mungu wangu. Akashakumbuka mtu anayemdai. So kausha damu na vinginevyo vinakausha kweli watu siku hizi. Sawa, swali namba 2, brother pale amenyosha sana mkono.
Lazima kwenye mahusiano kunaenda hela nyingi. Sasa yeye aliwezaje mwenzetu akashinda?
Maswali mazuri sana. Ila hili swali la pili la mahusiano, kwa faida ya talk show inayokuja, nitaomba uijibu kifupi. Kwa sababu kuna talk show inayohusiana na mahusiano haswa inakuja mbele. Haya, karibu sana tujibie maswali mawili.
Asante. Kwanza, yani vijana wengi wanataka kupata watu sahihi wakati wao wenyewe sio sahihi.
Hii imeenda eh?
Yaani wewe sio sahihi, alafu nataka kupata mtu, ni kitu kwenye kanuni yani hakipo kabisa. Yaani unapata kile unachostahili. Yaani kama wewe sio sahihi, hauwezi kupata mtu ambaye ni sahihi. Haiwezekani. Yaani kanuni iko hivyo, na ndio maana unaweza wewe ukawa unamtaka mtu ambaye ametulia, lakini wewe unaendelea kuhangaika, aliyetulia unapata wapi? Sasa wewe hujatulia afu unataka aliye, automatic utakutana na mtu ambaye hajatulia tu. Iko hivyo. Nikizungumza kwenye mahusiano, kwanza niseme tu, kwanza mimi kwenye mahusiano nimeingia mara moja tu. Yaani wakati mimi nakuwa sikuwahi kuingia kwenye mahusiano. Nilivyooa ndio hapo nikawa nimeingia kwa mke wangu na nimeanza mahusiano, na ni mwanaume pekee ambaye sijawahi kumsaliti mke wangu pia. Yaani tangu ndio.
Naona kuna miguno mingi. Ukiipenda hiyo bonyeza nyota itakuwa ya kwako. Swali la pili.
Swali la pili.
Lakini hili la kwanza pia ukulijibu kwa upande wa kiuchumi.
Ndio.
Alivyo balance. Kubalance kwa sababu kwenye mahusiano pesa zinaenda nyingi. Okay, sawa. Alikuwa yuko sahihi. Kwa hiyo tuseme hata huyo mtu uliyempata kwa sababu ni sahihi hakuweza kukuchuna eh?
Yeah. Yeah, ndio.
Sawa. Ratiba za ibada.
Okay. Yeah, mimi ni Mkristo na naamini katika Mungu na naamini mafanikio yoyote ambayo unastahili mtu kupata lazima yawe na uhusiano na Mungu wako. Kwa hiyo katika ratiba yangu mimi, pamoja na ile ya kusali asubuhi, manake Jumapili pia huwaga ninaenda ibadani kwa ajili ya kuabudu. Na hiyo ni lazima niifanye kwa sababu ni siku ya Jumapili. Ni ratiba ambayo nimeiweka kwamba kila Jumapili ibada yangu ni kuanzia saa 1 mpaka saa 7 mchana. Huo ni muda kwa ajili ya mimi na Mungu wangu. Lakini kila siku najiconnect mimi na Mungu dakika 10 za kwanza kabla sijaanza majukumu mengine. Asante.
Sawa. Shukrani sana. Asante sana. Nafikiri swali la mwisho sasa.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Daudi Shija, almaarufu kama Jodas Selfmade wa Kishua. Mimi na maswali mawili pia. Swali la kwanza ni kwamba mimi binafsi nasumbuliwa sana na kitu ambacho kinaitwa consistency, hasa hasa kwenye kutengeneza ratiba zangu za kila siku, yani to do list.
Sasa nikilifaa kwenye msemo mmoja unaosema kwamba if someone is not planning, it doesn't mean that he is not planning, but he is planning to fail. Kwa hiyo najikuta nisipoandaa to do list yangu ya kupangilia nifanye nini kwa siku hiyo, naumia sana. Sasa basi, swali langu ni kwamba wewe kaka Patson Chaula, ni kitu gani peculiar, kitu gani special kwako wewe ambacho ungependa mimi mdogo wako nijifunze, ambacho kimekufanya umekuwa na consistency ya kwanza ya kuamka saa 9 na ya kuweka akiba bila kuacha kwa miaka yote hiyo? Kwa sababu tabia ni kitendo ambacho unakifanya mara kwa mara mpaka kinakuwa automatic. Unakuja kukifanya bila kujiuliza uliza. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, kwa mujibu wa kitabu chako cha akiba na uwekezaji nilivyokisoma, kuna kanuni moja inaitwa save then invest. Weka akiba alafu wekeza. Mpaka sasa hivi una milioni ya 60 na lengo lako mpaka 2026 uwe na milioni 100. Sasa basi, unakuja kuziwekeza wapi hizo milioni 100? Kitu gani kikubwa ambacho unakuja kukiwekeza mpaka nijifunze kitu hapo? Asante.
Unajua, kwanza kwa kumalizia niseme kitu kimoja kwamba mafanikio hayajalishi unamjua nani, bali uko vizuri kwenye nini. Sijui mnanielewa? Yaani mafanikio yako haijalishi unamjua nani, bali uko vizuri kwenye nini. Kwa hiyo kwenye consistency ndio sehemu pekee ambayo mtu unaweza kupata mafanikio yote unayoyataka. Kuna watu waga wanaangalia muda. Ukitaka ujue kipimo cha mafanikio yako, angalia viongozi wanaokaa madarakani. Yaani jipime hapo tu. Yaani kwamba rais akiingia tu madarakani anavyotoka ile miaka 5 ile. Jipime hapo tu. Yaani usichukue kipimo kingine. Yaani ukitaka upime mafanikio yako, pima kwa viongozi wanaokaa madarakani. Na ndio maana kuna watu sasa hivi walalamika kwamba mambo magumu. Mimi huwa nasema kuna watu walikuwepo kipindi cha JK miaka 10. Mambo yalikuwa rahisi, ulifanya nini? Lakini mimi kipindi cha JK niliweka akiba. Na kipindi kigumu hicho cha vyuma vimekaza pia nikaweka. Sijui unaelewa kwamba issue sio ugumu. Yaani kwamba wewe upo vizuri kwenye nini. Ndio kitu kikubwa. Na ni bora usimamie kitu kimoja kwa kukosea kuliko ukasema ukafanya vitu vingi alafu hujapatia hata hichi kimoja. Unataka uwe na milioni 100 2026 wakati thamani ya milioni 100 mwaka 2026 itakuwa sio sawa na ya leo. Mimi huwaga na wajibu, bora ipi? Niweke niwe na milioni 100 ambayo haina thamani au niwe na zero yenye thamani?
Excellent.
Yaani kipi bora? Ni mnijibu hata nyinyi. Yaani ni bora niwe na zero yenye thamani au niwe na milioni 100 yenye ambayo haina thamani? Ndio, hata kama nitakuwa na milioni 100 yenye value ya milioni 70, mimi kwangu ni sawa tu, kuliko nikawa na zero yenye thamani. Kwa hiyo kwenye consistency hakikisha tafuta kitu kimoja. Mambo ni mengi sana duniani, kelele ni nyingi. Yaani kila mtu ana kelele nyingi humu mitandaoni. Amua tu kwamba sasa hivi nimeamua kwamba mimi nitafata kitu kimoja tu ambacho nitakipigania mpaka mwisho wa maisha yangu.
Hakuna kitu kizuri kama kupata mahali ambapo utaweza kupumzisha akili, kufurahi na kubadilishana mawazo na watu tofauti tofauti. Kama hilo ndio hitaji lako, basi Iringa Talk Show ni maalum kwa ajili yako.
Wiki ina mfululizo wa mambo na purukushani nyingi sana. Changamoto za maisha nazo ndo kabisa.
Pamoja na mambo mengine, utapata vinywaji na vitafunwa kwa kiingilio utakachotoa.
Kumbuka ni katika ukumbi wa Alabs kila Ijumaa saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku.
Kama Ijumaa hiyo ni siku yako ya birthday, tuambie mapema ili wakati wa event tuweze kukuimbia.